Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do have those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. So guys, there's something I've been talking about, transfer of sponsorship. You are working house to house, where you are being sold from the office to a customer, and then you go back after 3 months, 1 month, 2 months. I've been telling people, don't accept to be put permanently by your bosses. You can get a good boss, maybe they buy you a phone, they give you money, they add you extra money, and then they tell you, you know what, you can just take you permanently from the office. You become under our sponsorship. Because you feel like this boss is good, you decide like, now I don't trust my life with the office anymore. You transfer sponsorship from office to the boss. Whenever you get a problem, just know that you will never get help from that same office because you no longer trust their services. You have decided to trust a stranger. Now, in case you get a problem, you will not go back to the same office. You will only get help from the embassy. I'm having a case of a lady aliamua kutransfer sponsorship kutoka kwa ofisi. As we speak right now, ako kwa mwaka wa 7 kwa sponsor mwenye alimununua akiwa na 1 year. Hawezi toka kwa hiyo nyumba kwa sababu ule sponsor anamkumbusha kuwa usisahau nilikuwa nimekununua permanent kutoka kwa ofisi. So akijaribu kupigia ile ofisi wanamwambia we don't know you. Sisi hatukujui, tulimalizana, ulitukataa, ukakubali ule bosi. Huyo bosi wako akurudishe nyumbani. The lady ako in trouble saizi, ananiambia like, mom, nitafanya aje? Ofisi wamekataa kunisaidia. This is what I've been telling you kuwa ukikubali kutransfer sponsorship kutoka kwa ofisi, forget about the office. Hakuna siku utasaidika na hiyo ofisi haitakusaidia because wao watakuwa wamenawa mikono. Na ujue ofisi wakiuza wasichana wao wanalipwa per day ya, kulingana na vile atakupeleka kwa customer. So ukikubali kununuliwa permanent, that means kuna hasara watapata. So hautakuwa na relationship yoyote wewe na hiyo ofisi tena. So the lady amekuwa anasema mimi nataka kurudi kwa hiyo ofisi. Nakwambia kuwa kuna uwezekano akifika kwa ile ofisi watamfungia nje, they will not allow her to enter in that office because they don't know her. Contract msisahau kuwa inakuanga 2 years, 24 months. So this lady, this is the 7th year. Kumaanisha alifanya 6 years akiwa comfortable na alikuwa amenunuliwa na utajiri. Sasa ni kama ametosheka na pesa pia, sasa anaanza kutafuta mbinu vile atarudi nyumbani, imekuwa ngumu. Huyu boss anamwambia uko kwa mikono yetu. Ofisi imemwambia hatukujui. Kusema ukweli, ofisi haimjui. Tusidanganyane, ofisi haimjui. Juu yeye mwenyewe alikubali mimi ninunue, umekuwa mzuri. Mabosesi wengine watakuwa wazuri, hata mwezi wa kwanza mtu atakununulia mazawadi, akuongeze mshahara na pia akikupima. So huyu msichana amekaa, this is the 7th year sasa wamemgeuka. Hao watu wanga ni vigeugeu. The moment umekubali kutransfer sponsorship from the office to the boss, that is the end of you. Hapo ndio utapatwa na shida. So huyu msichana ninamuona na ananiambia like, mama, sasa nifanye aje? Nataka nirudi kwa hiyo ofisi. Nataka kumwambia and the rest wale wenye wako hapa wamesha transfer sponsorship kutoka kwa ofisi. Hakuna ofisi itakusaidia. Ulikubali ukaenda kufanyia boss. Meaning will trust you boss na maisha yako. You no longer trust that office ambayo ilikuwa inakulea. I'm discouraging this kila wakati. Mtu usiende kununuliwa na tajiri. Sasa watu wamepatwa na shida nao wanashinda sasa tunaanzia wapi? Like, mom, nifanye aje? Wewe ndio umejikosea. The only way you can get help ni kuenda deportation ama kwa embassy ya Kenya. Ujieleze. Na ujue saizi maybe for those 7 years maybe boss wako wakati kama yako ile expire hakuenda kurenew. Yeye atapigwa fine. Na they are not ready to pay that fine. Ni wewe mwenyewe utatafuta means ya kufika embassy ya Kenya upate msaada.
So kama kuna wale wengine wenye walitransfer sponsorship kutoka kwa ofisi na maisha imekuwa ngumu, I want to remind you kuwa hii ofisi haitakushughulikia. Na wao hawana shida, wewe ndio uko na shida, kwa sababu hukuwahi waamini na maisha yako. Ukapata stranger akakununua, ukaenda pale ukakuamilia hapo. So mwenye makosa ni wewe. So guys, if you are watching this video, you can share it out. Let people know that transfer of sponsorship sio kitu mzuri. Ndio unasikia watu wanasema ofisi imenikataa, ofisi imenikataa, ilileta imenikataa. Wewe uliwakataa, ulikataa ofisi. Saa hii sasa unasema imekukataa. Nani anaongea ukweli kati yako na ofisi? So cases kama hizo hata usizilete kwa Lucky Mum because unafaa kupata msaada kutoka embassy. Because ile ofisi they have a right of not helping you. Hiyo that is one of the conditions. The moment boss anakununua, they agree kuwa you will not go back to that office, because the moment ukirudi kwa hiyo ofisi, ule boss atawawekea kesi because they had an agreement kuwa wamekununua for the next 2 years, ikiisha urudi kwenyu. But wewe kwa sababu uliona huyu boss ni mzuri, umechapa kazi, umetosheka na pesa, sasa unaanza kuhangaika, unataka kurudi nyumbani, hujui vile utarudi. Tena unataka kurudi kwa ile ofisi ulikataa. Watu wa house to house, I hope you are getting this because nimeona it is affecting many. Mtu anasema after ameninunua like mama amechange. Why did you accept? Kwa nini ulikubali kununuliwa? Na mbona huku shikilia house to house vile ulikuwa kulingana vile contract yako ilikuwa? So guys, kama boss wako anakupenda na wewe ni mtu wa house to house, let them renew every month ama after 3 months. Usikubali akununue permanent because utakuwa kwa shida kubwa. Najua kama ulikuwa na hiyo question kama hiyo kwa akili yako, I think nimejibu. Don't accept transfer of sponsorship. Kama bosi wako anakupenda, arenew na ofisi. Kama ni miezi 3 tena arenew. Let them continue renewing every after that period they agreed. Sio wewe mwenyewe unaanza kusema, ah, huyu bosi wangu ni mzuri, mimi hawajanidharau, wacha nikae hapa. Kitakuramba, kikuramba usikuje kulia. Because now tunataka watu wafungue masikio na wafungue macho. Ujue tu kama boss anakupenda, anakununua afresh. Ikiwa ni wale wenye wa kuextend contract, kama bosi wako anakupenda, kungoja urudi Kenya akununue tena. Hizi story ya kusema mnataka kusevia watu wenye wanataka kulipa tax ni shida yenu. So ukijipata kwa hiyo shida, kama in case of transfer of sponsorship, msaada yako iko embassy. That is the only place you can get help. Hope tuko pamoja. Thank you.